Gharama za mradi wa BBT wastani wa shilingi milioni 16 kwa hekta. Kwanza nitaka niseme jambo moja. Hekta ni ekari 2.5. Hekta moja ni ekari 2.5. Na sisi hatuchukui mashamba yaliyoandaliwa, tunachukua mapori ambalo tunaenda kusafisha. Kusafisha hekta moja ya pori ni wastani wa 1.5 million shilling. Hekta moja ya pori. Gharama hizi za shilingi milioni 16 zinahusisha kusafisha, kupima afya ya udongo. Gharama ya kupima shamba ni wastani wa shilingi milioni 2. Huyu anayekuja hawezi kuzilipa hizi gharama. Sisi ndio tunalipa gharama za upimaji wa haya mashamba. Tuna include gharama za kupanda, tuna include gharama za kupima afya ya udongo, tuna include gharama za teknolojia itakayotumika, whether ni sprinkler ama ni drip irrigation. Kama kwenye maeneo ya mabonde kama kule Membe ni tunatumia canal technology. Siku ya mwisho tunapomkabidhi huyu kijana hekta moja gharama ya hekta moja ambayo ni ekari 2.5 ni shilingi milioni 16 karibu na 700,000. Ukigawa haizidi shilingi milioni 7 kwa ekari. Ni muujiza gani? Alima analima pale panaitwa Ihanga, panaitwa Ihanga pale. Ndio mfano wangu leo. Yeye mwenyewe ameshindwa kuweka the best technology za irrigation, anatumia zile za vijungu zile traditional. Umenyelewa? This tells the cost ya investment. Umenyelewa? Lakini this tells the cost of investment kwamba milioni 16 is nothing. Trilioni 1 tukichukua hekta milioni 1 kwa ekari milioni 2.5, trilioni 16 tukiajiri vijana 250,000, na scientifically imethibitika kwamba ajira moja ya shambani inatengeneza ajira 6 kwenye value addition. Gharama ya kutengeneza hizi ajira ni shilingi milioni 8. Hii jamani ni simple economics, sio muujiza. Ni namba. Ni namba. Je, tunatarajia kunaweza kutokea changamoto? Inawezekana kabisa. Inawezekana. Sasa hivi tunafanya mikoa mingapi? Dodoma, tunafanya Njombe ekari 80,000, tunafanya Singida, tunaenda Geita, tunaenda Shinyanga, kote huku tunaenda. Tumepokea maoni yenu namna ya kuwapata vijana, tutaenda kufanyia kazi. Ili tutaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, eneo jingine la structure la mabadiliko kwenye Tume ya Umwagiliaji, tunakuja na sheria. Tunakuja na sheria inaitwa Tanzania Irrigation and Extension Development Authority. Kwa sababu tunapeleka vitendea kazi, tunapeleka watu, lazima tuwe na mamlaka yenye kuwajibika kusimamia shughuli hizi. Moja. Bila kuongeza tija, kila siku tutakutana hapa, bei ya mkulima mbaya, bei ya mkulima juu, bei ya nini. Lazima tuongeze tija, lazima tumiliki mbegu zetu wenyewe, lazima tuwekeze kwenye umwagiliaji, na ni lazima tuwekeze kwenye skimu za umwagiliaji, sio mifereji ya umwagiliaji. Ili tuweze kufanya hivi, tunahitaji kuwekeza kwa muda mrefu, na huu ndio mwelekeo sahihi kokote kule duniani. Lazima tufungue mashamba ya kuzalisha mbegu. Lazima tuhakikishe tunaiwezesha sekta yetu binafsi ya ndani, na kwenye bajeti tumeweka bilioni 10 ambayo tutawapatia wafanyabiashara wa Kitanzania wanaobangua korosho, wanaongeza value addition kwenye zabibu, kuwanunulia vifaa kwa ajili ya kununua mazao ya wakulima. Mwisho, nataka niwaambie vijana wa Kitanzania,